Ya kwanza kabisa ni kuja kufanya uzinduzi rasmi wa utekelezaji sasa wa kusambaza na kupeleka umeme katika vijiji vyote vya mkoa wa Ruvuma. Ndio kazi yetu kubwa ya leo. Kama ambavyo wenzangu wametaja, vijiji vilivyobaki leo katika mkoa mzima wa Ruvuma ni vijiji 440 vimebaki, lakini vyote vitapelekewa umeme katika awamu ya REA awamu ya tatu. Kwa hiyo tunaanza leo, kwa leo tunaanza kupeleka umeme vijiji 270 kuanzia leo. Alafu vinabaki vijiji 140 ambapo vitavianza mwezi wa 4 mwaka 2019 ili mwaka 2020 na 21 vyote viwe vimeshapata umeme katika mkoa mzima wa Ruvuma. Kwa hiyo kazi inayobaki ni kidogo sana, na hiyo tunaweza tukaenda tunarekebisha, vinaweza vikapungua zaidi kabla ya mwaka 2020 na 19. Hiyo ndio kazi yetu ya kwanza. Lakini kazi yetu ya pili leo, mara baada ya kuzindua na kutoa maelekezo ya utekelezaji wa awamu hii ya REA awamu ya tatu, ni kumtambulisha kwenu na kumkabidhi kwenu mkandarasi atakayefanya kazi ya ujenzi na usambazaji kuanzia leo. Waliosimama hapo ni kampuni ya Namis ambao wataanza kazi leo, yani kuanzia hapa Litapwasi leo, na watakwenda katika maeneo yote niliyoyataja. Ndugu wananchi, kama ambavyo nimesema, mradi huu wa REA utapeleka umeme katika vijiji vyote, katika vitongoji vyote, katika taasisi zote za umma, katika mashule, vituo vya afya, zahanati, masoko, magereza, misikiti na makanisa yote. Ndio kazi yake. Kwa maana hiyo sasa, na kwa sababu bei ni 27,000 tu ya kuingiza umeme, watapeleka umeme nyumba kwa nyumba. Ndio dhamira yake. Mheshimiwa Mhagama alikuwa anasema hapa, mjenge nyumba vizuri, na mimi nasisitiza, jengeni nyumba nzuri imara, hizo ndo zitafaa kwa umeme. Lakini Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa wananchi, kazi ya kupeleka umeme si lele mama, na swala la umeme sasa hivi ni la lazima. Sasa mimi kwangu mimi, pamoja na kuhamasisha ujenzi wa nyumba nzuri, haijalishi unaishi nyumba gani, haijalishi. Mimi hata nyumba ya tembe tunakutundikia umeme humo humo. Gorofa lako litaukuta umeme. Hata nyumba ya matope tunakutundikia humo humo. Gorofa lako litaukuta umeme. Na ukituambia tunakaa kwenye mkaratusi na kutundikia humo humo. Nyumba itaukuta umeme. Tunachotaka umeme utumike na kila mmoja wetu. Itakuwa si oye? Umeme oye! Ndiyo kazi yetu tuliyokabidhiwa sisi.